Ukubwa wa meli umeendelea kuongezeka na gati letu la awali ambalo tulijenga toka kipindi cha ukoloni lilikuwa limeshaonekana kwamba haliwezi kusaidia kwenye kuchochea zaidi uchumi katika mikoa ya kusini, pamoja na matumizi ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika. Serikali iliona kuna umuhimu wa kuiongezea uwezo bandari ya Mtwara kuweza kuhudumia meli kubwa zaidi, lakini pia kuhudumia shehena kubwa zaidi. Kwa hiyo kwenye mwaka 2017 serikali ilianza uwekezaji kwenye gati hili ambalo tumesimama, na tarehe 31 Disemba mwaka 2020 gati hii ilianza kutumika rasmi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibandari, ikilenga zaidi kwenye kuhudumia shehena ya makasha, lakini pia tunaitumia kwenye kuhudumia shehena ya mizigo mchanganyiko. Gati hili kwa tunasema features zake, urefu wake ni mita 300 na inaweza kuhudumia meli zenye urefu wa, kama alivyogusia mwanzoni pia captain wetu, kwamba meli zenye urefu wa mita 230 zinaweza zikaingia na zikahudumiwa, lakini kina chake pia ni mita 13 kama ambavyo awali tulipata taarifa. Kwa hiyo kuwa na mita 13 za kina pamoja na ukubwa huo wa gati hii ambayo umeiona kumepelekea kuchangia zaidi uwezo wa bandari kuhudumia shehena, lakini pia kuhudumia idadi kubwa zaidi ya meli. Kwa hiyo baada ya uwekezaji huu ambao uligharimu takribani bilioni 157.8 uliongezea uwezo bandari hii kutoka tani 400,000 kwa mwaka hadi tani milioni 1 kwa mwaka. Na kama haitoshi, kwenye mwaka wa fedha 2022 2023 bandari ya Mtwara ilihudumia zaidi ya tani milioni 1.600,000, zaidi ya uwezo wake, ile design capacity ya bandari hii ya Mtwara. Kwa hiyo hilo ndugu wetu wahariri, kwanza mlichukue kama a very positive note kwamba uwekezaji ambao serikali ilifanya umeleta matokeo ya haraka. Lakini serikali haikuishia hapo. Tunaona kuna mtambo mkubwa sana hapo wa kupakia makasha. Mtambo huu uligharimu takriban euro milioni 10.6 na una uwezo wa kushusha zaidi ya makasha 25 hadi 30 kwa saa. Kwa hiyo na eneo hili ambalo tupo na uwezo wa kuhifadhi makasha 8,600 kwa wakati mmoja, lakini size nzima ya eneo hili ni square mita 75.8 kwa ujumla wake. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho serikali imekifanya na kimeleta matokeo makubwa, na mnaweza mkawa mashuhuda kwamba kwenye msimu huu wa korosho tunaendelea nao ambao uko ukingoni, tuliweza kuhudumia zaidi ya meli 28 kubwa za makasha, zote zilihudumiwa kwenye gati hili, na nyingine ambazo zilikuja na draft ndogo basi tulihudumia kwenye gati ya zamani, lakini almost zote tuliweza kuzihudumia kwenye gati hili. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa kwamba wateja wengi wanaoshawishika sasa kuleta meli kubwa wakiamini kwamba bandari ina uwezo mkubwa wa kuhudumia shehena ya makasha, lakini pia meli za makasha pindi zinapokuja. Serikali ilienda mbele zaidi, imewekeza kwenye miundombinu mingine, lakini zaidi ununuzi wa vifaa kwenye bandari hii ulifanyika kwa kiwango kikubwa ili kuhakikisha kwamba performance ambayo tumewekewa na regulators wetu tunaifikia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mambo mazuri ambayo yanatokea kwenye bandari hii. Lakini haikutosha, bandari zinaendeshwa kiushindani, na usipokwenda hatua moja mbele basi unaweza ukajikuta unapoteza soko. Mojawapo ya sifa kubwa ya bandari ya Mtwara ni unafuu wake kwenye gharama au tozo za bandari. Hiyo ni siri kubwa ambayo wahariri tunataka muipeleke kwenye jamii kwamba bandari ya Mtwara tozo zake ni nafuu kwa 30% ukilinganisha na bandari nyingine. Kwa hiyo hiyo ni message ambayo tunatakiwa tuichukue, tuende nayo, hakikishe kwamba inawafikia watu wote kwamba kutumia bandari ya Mtwara unaweza ukaokoa 30% ya gharama zako. Lakini bandari yenye ufanisi mkubwa, bandari yenye watu ambao wako committed kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma anayostahili kwa wakati na kwa uharaka unaohitajika.
Naitwa Captain Chwampaka kama nilivyojitambulisha awali. Hapa tulipo ni gati ya zamani, tunasema Old Berth. Gati hili ilijengwa wakati wa ukoloni kama alivyosema mkuu, ina urefu wa mita 385, nikiwa namaanisha ni kutoka mwanzo mpaka mwisho. Wakati huo inajengwa, walikuwa wanasema kwamba ina uwezo wa kuchukua meli tatu zenye urefu usiozidi mita 100, kwa maana 100, 100, 100 ni 300. Lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia na mlango huu, bandari hii ilitengenezwa ikiwa na intention kuingiza meli zisizozidi urefu wa mita 185. Lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia sasa hivi tunaingiza meli mpaka zenye mita 220 kwa sasa, lakini bado tuna uwezo wa kuingiza meli ndefu ya hizo. Tunapozungumzia uwezo wa gati hii, ina uwezo wa kuchukua meli yenye dead weight, yani uzito wa meli usiopungua tani 45,000, ikiwa ndio tunasema ndio safe dead weight. Na kina cha meli tunaposema draft ni kuanzia pale kwenye maji unapoyaona ile sehemu ya meli iliyozama chini isizidi mita 9.5. Ina maana kama itazidi mita 9.5 basi ile meli itagusa chini. Kwa hiyo nini huwa tunafanya? Kwa mfano meli inakuja yenyewe inakuja labda na kina na draft ya mita 8, lakini inakuja kupakia itaondoka na draft ya mita 13, ambayo ndio tunasema kwa bandari yetu ya Mtwara tunaweza kupakia meli mpaka ikafikia draft ya mita 13. Kwa hiyo tutaanza nayo hapa New Berth, baada ya hapo tutaishift tutaipeleka, tutaanza na Old Berth, ikishafikia 9.5 tunaishift tunaipeleka New Berth kwa ajili ya kumalizia kupakua. Kitu kingine ambacho ni naweza nikasema watu wa Mtwara tunajivunia, miongoni mwa bandari ambazo zina kina kirefu, chaneli yake ina kina kikubwa, miongoni mwao ni Mtwara. Tunaweza kusema katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Mtwara ni ya kwanza, ina kina kirefu ambayo kwenye channel interest yake inafika mpaka mita 50 na sehemu nyingine inazidi mita 100. Kwa hiyo tunajivunia hilo. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kuifanya Mtwara kuiboresha, tukaingiza meli kubwa zaidi, tukajenga gati kubwa zaidi, na ikatufanya ikawa ni bandari moja kutoka katika bandari ya msimu kwenda katika bandari ambayo inafanya kazi throughout the year.
Na naitwa Frank Kimboi, ni afisa utekelezaji mwandamizi bandari ya Mtwara. Umuhimu wa bandari ni kupakia na kupakua. Kwa hiyo hapa tulipo ni eneo ambalo tunatumia katika kupakia mizigo na kupakua mizigo. Kama alivyoeleza, tuna yadi, tuna mashedi ambayo tunatumia kuhifadhia mizigo yetu wakati tunasubiri aidha mzigo kuchukuliwa na mteja au mzigo kuingia melini. Kabla ya kupakia tunatumia mizani zetu kuhakiki uzito wa mizigo ambayo tunaipakia ili kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya nguvu yetu inapatikana pale. Hapa tulipo tunatumia zaidi kwa kupakia makontena, lakini alkadhalika pia tunapakia makaa ya mawe kupitia hapa, kwamba meli inapokuja kwa ajili ya kupakia makaa ya mawe itapaki pale gatini, then tunafunga grabs zetu ambazo ni kubwa, zina uwezo wa kutubebea tani 15 kwa wakati mmoja. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba Utaalamu tunaotumia sio utaalamu rasmi, lakini kiukweli kwamba tuna spidi kubwa ya kupakia mzigo, provided kwamba mzigo wa makaa ya mawe upo karibu na sisi.